Wangapi wanasema tuendelee kuungana kama Wakenya? Ningependa kukumbusha wakabila kwamba hata na wakati mnapanga mambo ya fitina, mambo ya maandamano, mjue Wakenya wengine wako na haki ya kuishi bila kutatizika. Haiwezi kuwa ajenda yenu ni kupanga maovu. You cannot, and we are repeating as leaders, that wewe baada ya kuthroiwa na wabunge kwa sababu ya sura yako ya ukabila, wewe unaenda kupanga maovu ya kuharibu mali ya Wakenya. Ati leo ukienda Kilgoris Town, watu wanaweza kuvunja mali ya watu ama kupika wazee. Hao wazee wanapeleka ng'ombe yao karibu kwa kina Ichung'wah. Tunataka mzee Masai akienda kuuza ng'ombe yao kule Nairobi, arudi akiwa salama bila kutatizwa na mtu wowote. Hivyo ndio Kenya tunataka kuishi. Nataka tuwe na viongozi kama kina Kimani Ichung'wah. Na Sunkuli, mimi na yeye tunakubaliana kitu moja. Huyu kijana Kimani Ichung'wah ndio bridge ambaye amekataa ukabila katika Kenya. Na leo kwa kupitia utabiri ya Bishop, huyu Kimani Ichung'wah siku moja atasimama akiwa rais wa Kenya kwa sababu ya kutokuwa na ukabila. Na kina Sunkuli, kina Patrick Ntutu, msukume, muache tu kumalizia hapa na kukaa hapa. Tunataka nyinyi mkimaliza tamu yenu mtafute uongozi ingine ya kuletea jamii ya Kimasai. Hii tabia kuwa tu gavana alafu mnakaa nyumbani hapa tuache. Ama nyinyi mnasema namna gani? Imagine Moi alikuwa amepatia utawala Sunkuli. Sasa huyu Sunkuli tutauliza yeye siku moja nini ilifanyika na Moi? Si unaona Sunkuli ni mtu ya KANU tu? Ama nyinyi hamjui? Kwani mlichagua Sunkuli kwa chama gani? Sasa amewahi kuacha KANU kweli? Lakini leo nimefurahi Sunkuli yako two term. Wapi, wapi mkono nione? Najua Sunkuli watu walikuharibia chama mzuri ya Chokoo. Sababu Chokoo ilikuwa inafanywa tu Chokoo, Chokoo, Chokoo. Mpaka hiyo mtu ya ukabila amekuja na one term, Sunkuli akatoroka akasema anataka two term. Wapi makofi ya Mheshimiwa Sunkuli? Hiyo ndio barabara. Barabara ya ukabila tuwache. Barabara ya kupendana. Mimi nimetoka Uasin Gishu. Nimefuata kukuja hapa kwa sababu mimi ni Mkenya. Kimani ametoka kule Kikuyuni, amekuja hapa kwa sababu ni Mkenya. Huyu Bwire ametoka kule Mombasa. Huyu Mkisii huyu nachungana na huyu kijana anaweza ishi hapa. Anaitwa Chafet Nyakundi, treasurer wa chama, amekuja hapa. Wale Waluhya kutoka huko, unajua Sunkuli alikuwa anaishi kwa Waluhya huko, anakataa bure, mahali iko inaitwa Kimang'eti. Mimi najua boma ya kina Sunkuli iko hapo. So mimi nafurahi kufika hapa. Wangapi wanasema wageni waingie?